Na mimi ningependa kusisitiza kwamba tuendelee kutunza amani yetu, kwani amani ni kila kitu. Mfano mzuri, kipindi kile ambacho kulikuwa na machafuko ile tarehe 29, tulishuhudia vituo vya mafuta viliishiwa mafuta, vilikuwa vinapanda kwa shilingi 2000 mpaka 3000.
Wilaya yetu ya Tunduru tuna wajibu sana wa viwanda. Hapa pana kiwanda kimoja kinaitwa Mias. Hiki kiwanda nafikiri miaka ya nyuma kilikuwa kinafanya kazi, lakini ikatokea muda kile kiwanda kikawa kimefungwa. Kulikuwa na kidogo upatikanaji wa hali ya kiuchumi hapa Tunduru ukawa umekuwa upotevu kwa sababu ya kufungwa kile kiwanda. Ombi langu, kwa kuwa ni sauti ya moja kwa moja inafikia Mheshimiwa Rais, naomba uongee na Mheshimiwa Rais atufungulie kile kiwanda ili vijana wetu wapate ajira pale Mias. Atufungulie kile kiwanda ili vijana wetu wapate ajira pale Mias.
Tuna vipaji vingi Tunduru, lakini haviwezi kujitokeza kwa sababu walio juu yao ambao wanatakiwa kuwa vioo vyao hatuwatumii vile ambavyo tunatakiwa tuwatumie. Kwa hiyo tuwatumie vizuri hao tuliokuwa nao, nadhani vipo vipaji vingi mtaani vitajitokeza na vyenyewe vitaonyesha vile ambavyo wamejaliwa. Asante sana.
Kushukuru sana kuleta hili kongamano la vijana ndani ya wilaya hii ya Tunduru. Hakika ninafarijika sana. Kuna pointi za amani, uzalendo, mshikamano na hata ile kutunza hali ya amani ya wilaya ya Tunduru.
Kufikia kuwa na watoto, tunafanya shughuli zozote, tunaendesha bodaboda, bajaji, tunaenda shambani, hii ni amani tulionayo. Sisi wote ni mashahidi kwa nchi zetu jirani, tunaziona zinavyohangaika. Hatusemi kwamba kuna vitu viko sawa na vingine haviko sawa, lakini sisi ni watu ambao tunatakiwa kutumia busara zingine kuelekezana kama kwenye vikao kama hivi. Nafikiri kukuita viongozi wetu hapa ni kuna kitu na wenyewe pia wamegundua. Wakati mwingine wanatuacha sana mbali, lakini sasa wameamua kutuita karibu. Tuondoke na hili la kutuita karibu, lakini watuwekee utaratibu wa kukutana angalau baada ya miezi mitatu wanatuita kutusikiliza tena. Lakini pia tuwe makini na mitandao ya kijamii, ndugu zangu tunaotumia simu zile kubwa, kuna kitu kinaendelea nchini kwetu ambacho sio sawa. Kwa mfano, sasa hivi kuna watu wanajikita kuchochea hususan mambo ya kidini kwenye nchi yetu, baina ya Ukristo na Uislamu. Hizi sio tamaduni zetu. Tamaduni zetu tumeshazoea na tunaendelea kuishi hivyo. Zipo ndoa zinaendelea za Muislamu na Mkristo kwenye nchi hii. Leo hii tukiingia kwenye mtego ule tulioingizwa kwa maslahi ya watu wachache ambao hata familia zao haziko hapa nchini, tutaumia na tutateseka. Hilo nimemaliza. Linalofuatia nafikiria kwenye mambo ya uzalendo. Uzalendo unaanza na sisi wenyewe. Tuende kwenye swala la ajira na mikopo. Mimi ingawa ajira hazijaongelewa, mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna vitu vingine wakati mwingine vinaingiza machungu kwenye nafsi zetu. Sisi vijana sasa hivi tuliokuwa wengi tuna watoto pia ambao kwa jitihada zetu tumejitahidi kuwasomesha kwa kila hali, na watu wengine wakafanikiwa kwenda vyuo, kwa mfano vyuo vya maendeleo ya jamii. Wapo vijana ambao wamesoma pia huko wakafaulu, wapo wanasubiri ajira. Ombi langu ni kwamba zinapokuja ajira za labda utendaji kwenye halmashauri yetu, tulikuwa tunaomba sana waangaliwe sana na hawa watoto zetu ambao wamesoma kwenye vyuo hivi vya maendeleo ya jamii wakapata. Inakuwa wakati mwingine inaumiza unapokuja kuuliza mtu ametoka Mwanza amepata ajira hiyo, wakati na sisi tunao wa kwetu hapa Tunduru hawapati. Ile kidogo inaumiza kweli, inaweza ikawa inaleta hali fulani sio nzuri. Kwa tunaomba. Lakini lingine pia kwenye swala la naingiza elimu, kwa sababu nipo katika kata ya Nakayaya, hususan shule ya Nakayaya pia pale pana watoto wengi sana wanaosoma, lakini kuna watoto wanatokea maeneo ya Biasi au Pacha ya Masonya wanasoma shule ya Nakayaya. Kwa hiyo tulichokuwa naomba, umbali ule pale ni mrefu sana. Kuna wazazi wengine walishafariki, watoto wameachiwa na mayatima, wanakaa na bibi zao, bibi zao wanaenda mashambani, wanashindwa kuwahudumia kwa chakula. Kwa hiyo inawalazimu kurudi nyumbani wakati wa mchana na kurudia tena, wanakosa vipindi vile vya kielimu. Kwa hiyo ingekuwa imekuwa ingewezekana angalau na kule nako wenzetu wangepata shule kwa maeneo yale kule. Lakini pia shule yetu ina wazazi wachache kiasi kwamba huwa mnatuambia kwamba tujitolee sisi wazazi nguvu kazi, tunajitolea pale. Tukishajitolea tunakuwa tumeisha wote kweli, tumejitolea na tumetoa baadhi ya michango, Inapelekea kuto kukamilika labda hatua ya msingi na nini, ili serikali ije kuunga mkono. Lakini kata yetu ndio ambayo viongozi wetu wanakaa katika kata yetu ile. Tulikuwa tunaomba kuwa mnatutembelea kuiangalia ile shule ambayo iko katika kata yenu, inatia aibu kwa mtindo mwingine. Asanteni.
Amani hii au upendo huu hauanzi tu kwa vijana. Upendo huu unaanza kuonyeshwa kwa wakubwa kuwaletea vijana, na hii inatokana na malezi, mila na desturi ambazo tunazo. Mila na desturi ambazo tunazo kama sisi watu wa Tunduru tulilelewa katika mazingira hayo ya upendo na mshikamano, na ndio maana ukifika Tunduru unakuta kuna zile mila na desturi za kutembeleana. Mtu kutoka juu anatoka kijiji kimoja hadi kijiji kingine, akirudi anarudi na madebe ya mahindi, debe la njugu, karanga. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mila na desturi zetu zikidumishwa, tutadumisha hiyo amani ambayo ipo, watu watakuwa na upendo, tunaoleana. Leo hii huwezi kumdhuru shemeji yako au kumdhuru mama mkwe wako. Kwa hiyo kudumishwa kwa mila na desturi ambazo tunazo tulizikuta na wazee wetu, hii itatusababishia tufike mbali katika masuala ya ujenzi na amani. Lakini pia kwa wilaya sisi na mila zile za jando na jando zile tunatengenezwa kule, kwa wale ambao tumepitia jando za porini, watu wanatengenezwa kule jandoni, wanapewa maadili, atakuwaje, umuhimu wa kulinda amani, umuhimu wa kujiandaa kama kijana. Akitoka kule anakuwa ameiva mila na desturi yake, namna ya kujilinda. Lakini pia tuna viongozi wa dini ambao wanatengeneza mila na desturi za dini za Kiislamu na dini za Kikristo na dini zingine, na wao wanakuwa wana misingi yao. Kwa hiyo nafikiri mila na desturi hizi zikipewa nguvu, hawa viongozi wa dini, viongozi wetu wa kimila wakipewa nguvu ya kuendelea kutunza mila na desturi zetu, nafikiri kwa Tunduru swala la amani litakuwa ni jambo la kawaida na tutaweza kulilinda.
Wakasema vijana, njoni tulijenge taifa, taifa, taifa. Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichowaza ni kesho ya sisi watoto. Nchi yangu ni muhimu kwangu, zawadi ya pekee